Okay, so siku ya leo bana nimekuandalia listi ya watu watano ama wanawake watano ambao endapo wasipoacha ama wasipobadilika na mienendo yao, huenda wao ndoa watazisikia kwenye bomba, kuheshimiwa watakusikia kwenye bomba na kila kitu kwao kitaenda vibaya. Na hii listi yangu bana iko hapa na uhakika wa 100% kabisa, na kama watabisha basi waendelee na hayo ambayo wanaendelea kuyafanya. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, nikukumbushe kuendelea kusubscribe katika channel yetu hii hapa ya The Third TV kwa ajili ya kupata exclusive interviews zote. Lakini pia kama wewe ni mpenzi wa filamu na movie, usiache kuendelea kusubscribe channel yetu ya Bongo Movie Nyarugusu ambayo inakuletea movie kali sana zenye maudhui mazuri ya Kiswahili ambayo yamezingatia maadili kwa 100%. So tukirudi katika list yetu hapa ya wanawake watano wa Kitanzania ambao wasipobadilika na kuachana na mienendo yao huenda wao ndoa watazisikia kwenye bomba, japokuwa wengine tayari washapitia kwenye ndoa hapa, lakini ndoa zao hazijadumu, na hii ni kwa sababu ya hizi hizi ambazo sababu nitaenda kuzisema hapa. Nambari 5 imeshikiliwa na mwanadada kutokea katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Irene Uwoya, ambaye yeye maisha yake mengi yamekuwa katika bata. Yaani Uwoya amekuwa ni mtu wa bata na sasa hivi ameanza kuandika status za vijembe kwa watu ambao hawali bata. Na moja kati ya status ambazo zimechafua sana watu ni ile ya kusema kwamba tafuta hela Jumatatu sio siku ya kwenda kazini. So hapa ina maana anawa-inspire hata vijana wadogo waache kufanya kazi ili watafute hela kwa njia gani sijui. Maana sisi tunajua kwamba Jumatatu ni siku ya kazi of course, lakini sasa Uwoya anakwambia tafuta hela Jumatatu sio siku ya kwenda kazini. That means kuna njia nyingine ambazo anazifanya za kumuingizia kipato chake, maybe hatujui, lakini ile lifestyle ambayo amekuwa akiishi ya kula bata ama hotelini na nini, anajifanya expensive sana, ni lifestyle ambayo inaweza ikaogopesha watu, kwa sababu wanaume hawapendi mwanamke ambaye anajikuta ama anajifanya expensive alafu ukiangalia kazi ya maana anayoifanya mjini hana. Yani hajulikani anafanya kazi gani, hajulikani chanzo chake cha mapato hasa kikuu ni kipi, kwa sababu kuna watu ambao tunajua kabisa kwamba fulani ana pesa lakini anashona cherehani, Wolper ana hela lakini ana kazi anayoifanya na tunaijua, hata kama anayo nyingine basi nyuma ya pazia, lakini ipo ambayo anaitumia kama kivuli. Lakini Uwoya hana kazi yoyote ya maana ambayo anaifanya, hatumuoni kwenye tamthilia, yeye ni mwigizaji, hatumuoni kwenye filamu, hatumuoni kwenye vipindi vya television, lakini ni mtu ambaye amekuwa akiishi maisha expensive kweli kweli na hajulikani chanzo cha mapato yake hasa ni kitu gani. Sasa hii itamkosti sana kwa sababu wanaume wataona mwanamke huyu ni expensive, siwezi kumafford, lakini kumbe huende kama mwenyewe labda alikuwa anafanya mambo haya ku fake life kwenye mitandao ya kijamii. So hii nayo ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo inaweza ikamlostisha Uwoya, lakini na wanawake wengine wengi ambao wamekuwa wakiendelea kufake maisha katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wanaume wataona kwamba mimi sitaki mwanamke wa design hii bana. So huyo ni Irene Uwoya ambaye asipoachana na tabia yake ya kujiproud, kujimwambafai na kuandika vitu vya hovyo hovyo kwenye mitandao ya kijamii huku akiendelea kuposti bata, kama ni fake life ama ni real life atajua yeye mwenyewe, kwa sababu alishawahi kuposti ametumia milioni 20 kwa siku moja ama siku mbili tu katika vocation yake. Sasa huyu mwanamke nani atataka kumoa? Wakati angekuwa mwingine hizo hela angezichukua na kuziinvest. So that's tunaita wife material. Sasa nambari 5 imeshikiliwa na Irene Uwoya, wakati nambari 4 imeshikiliwa na Wema Isaac Sepetu. Huyu ni mlimbwende Miss Tanzania 2006 ambaye mpaka sasa hivi hajawahi kuchuja, hajawahi kushuka. Ni star ambaye amedumu kwa muda mrefu sana katika game. Ukiangalia 2006 ni kitambo kweli kweli, ni miaka zaidi ya 10 na kitu, lakini Wema amekuwa yuko pale, yani hashuki. Kuna mastaa kibao ambao washatokea na kupotea kuanzia huo mwaka 2006 huko nyuma mpaka sasa hivi wamechuja, hawana ladha tena, lakini Wema amekuwa yuko hapo tu. Lakini kama hujui, nikukumbushe tu ni kwamba Irene Uwoya, Wema Sepetu na Jokate Mwegelo waliweza kutokea katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2006. Wakati huo Jokate alishikilia nafasi ya pili, wakati Irene Uwoya akashikilia nafasi nyingine katika shindano hilo hilo la Miss Tanzania mwaka 2006, na wote wameweza kutunza ustaa wao mpaka sasa hivi wamekuwa wakiendelea kuwa icon. Lakini Wema Sepetu amekuwa ni mwanamke pia ambaye anaishi maisha kama ya Irene Uwoya. Hana kazi ya maana inayomuingizia pesa, lakini anaishi maisha expensive pia. Lakini pia vitu vingine vya sifa mbaya mbaya hizi ambazo zimekuwa zikiibuka, skendo za hapa na pale.
Kuchafuliwa kwenye mitandao ya kijamii kwa evidence imekuwa ni kitu ambacho kinachafua career yake, kinachafua pia life yake kwa ujumla, kwa sababu kila mtu atamuona Wema ni mtu wa hovyo, kumbe pengine alikuwa ni mtu mzuri tu. Naamini kabisa mama yake na baba yake walimkuza Wema katika maadili ili aweze kuja kuwa mtoto mzuri, lakini Mange Kimambi tangu waje amuingize katika masuala ya Miss Tanzania, ndipo hapo sasa kashikashi zilipoanza kutokea baada ya kupata umaarufu na kuingia kwenye skendo za kuwa na wanaume wengi, mara kuna skendo ya hivi, mara kuna skendo ya vile, evidence zinatokea. Hii kitu imekuwa ikimchafulia sana Wema na ikimharibia kwa namna moja ama nyingine pasi na yeye mwenyewe kujua. Pengine anaona ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinamla kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kitu kingine ambacho kinamharibia zaidi Wema ni kuwa na urafiki na watu ambao wamekuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wema amekuwa na marafiki wengi mashoga, lakini pia inasadikika amekuwa na marafiki ambao wamekuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja ambao ni wanawake, na hii imepelekea watu wengi kuamini ama kuhisi Wema na yeye kuna kitu gani kinaendelea baina yeye na hao marafiki zake ambao wamekuwa wakijihusisha na mapenzi ya namna hii. Watu wamekuwa wakiweka question mark hapo na bila kupata majibu ya aina yoyote. Sasa kama mtu anataka kuoa bana, hawezi kwenda kuoa mtu ambaye anakuwa anatilia mashaka mashaka kwamba huenda huyu bana atakuwa na tabia hizi, labda huyu atakuwa hivi. So hii kidogo imekuwa ikileta mushkere, eh? So Wema asipobadilika basi ajue tu ndoa kwake ataiona katika TV wa kina Nandy wakiwa wanaolewa, badala yake akibadilika na yeye huenda siku moja atakuja kuolewa. Unaweza ukasema kwamba bana, kwani mtu lazima kuolewa? Lakini wote tunajua kabisa ni kweli usiopingika kwamba ndoa ni moja kati ya kitu ambacho kinamheshimisha mtu, ni kitu ambacho kinamfanya mtu aonekane kwamba okay, ameamua kuwa matured, ametulia, amesettle down na familia yake sasa hivi, basi kila mtu atamheshimu hapo. Lakini nambari 3 imeshikiliwa na mwanadada Amber Lulu ambaye yeye kwa sasa hivi bana ana danki danki tu baada ya kupata mtoto wake mmoja. Ameamua sasa kuoga, ameachwa tayari na baby daddy. Sasa ameamua kuoga na kurudi sokoni, na kitu ambacho anakifanya sasa hivi sio kizuri kabisa kabisa, kwa sababu lifestyle ambayo anaiishi inaonekana ni hajaacha yale masuala ya zamani, kwa sababu wenyewe wanakiri kwamba zamani walikuwa wanadanga, lakini tunaona mpaka sasa hivi bado wanadanga in direct way, kwa sababu tunaona juzi ameposti status ambayo imekuwa sio nzuri. Ameandika kwamba mimi ndio mwanamke mwenye pusi nzuri pamoja na mdomo mzuri Tanzania nzima. Kumradhi kwa maneno makali, lakini ndivyo alivyoandika mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama mwanamke ambaye unajiheshimu na pengine unatarajia kuja kuwa na familia yako ambayo unataka pia iheshimike, kwa sababu familia ni kitu cha heshima sana, sidhani kama unaweza ukaja kuandika kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo viko na disrespect kiasi hiko, ili watu wakuchukulie vipi. Na huyo mume pengine ana plani za kutaka kukuoa wewe, anapokuja kukutana na posti za namna hiyo, sijui nini ambacho kitakuja kutokea huko mbele. Na ndio maana nahisi kabisa kwamba tunatengeneza kizazi kikubwa sana cha mashangingi na viranja wa mashangingi hapo baadaye, baada ya watu wengi kukosa wame wa kuwaoa, kwa sababu ukiangalia mashangingi wengi mjini ni wale wamama wa mjini ambao hawajaolewa. Wengi waliolewa wanaondokana na hiyo kadhi ya kuwa mashangingi, lakini wale ambao hawajaolewa wanaishiaga kuwa makurumbembe na kuwa mashangingi. Sasa kama Amber Lulu naye hatobadilika na kuachana na hizi mambo, basi ajue tu 100% hizi ndoa ataendelea kuziona kwenye TV na kuziota tu hivyo hivyo, lakini kupata mtu wa kumuoa itakuwa ni ngumu sana. Lakini kingine ambacho kitamponza Amber Lulu ni kupiga bado picha ambazo zinamuonesha maungo yake. Kuna picha aliyowahi kupiga amebinuka, yani ameinua mguu, sijui ni paja lile, yani ni tafarani huko kwenye mitandao ya kijamii, Anapiga picha awaaminishe watu kwamba na yeye pia ana kalio kubwa, yani analipa. Yani full tafarani huko. Sasa sidhani kama kuna mtu mwenye akili yake timamu anaweza kaja na kutaka kuoa mwanamke wa design hiyo. Lakini pia Amber amezaa na mwanaume, na yule mwanaume ukimwangalia vizuri akili zake ni design za wale wanaume ambao don't care, yani alafu muuni ile ile na anajivunia kuwa muuni, kitu ambacho tunaona kwamba watu wa design ile kuja kusettle na kuoa sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Sijajua Amber alifikiria nini kuzaa na mwanaume ambaye aliona kabisa kwamba huyu kuoa sio leo sio kesho. Pengine Amber alikuwa na hamu tu ya mtoto, akaamua achukue zake mbegu azae mtoto basi aishe, lakini huenda hana mapenzi na yule mwanaume, na ndio maana hata alivyoamua kumwacha Amber aka move on.
Kwa hiyo hiyo ni nambari 3 imeshikiliwa na mwanadada Amber Lulu ambaye asipobadilika pia ndoa ataishia kuiona katika TV. Lakini namba 2 inaenda sambamba na shoga yake Amber Lulu, Gigi, Gigi Mane, Gigi Mapesa, Gigi Mahela. Huyu ni mwanadada ambaye ametokea katika ulimwengu wa video vixen na kuamua kuwa mwanamuziki, na hatimaye sasa hivi ameamua kutengeneza career yake kuwa mtu mkubwa fulani hivi. Of course amefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini alipoamua kuingia katika sanaa alitumia kila aina ya njia ambayo alikuwa anaamini kwamba inaweza ikamfanya yeye aweze kutoboa, na ndipo hapo aliamua kupiga picha za uchi akiwa ni mwanamke wa kwanza nchini Tanzania kuweza kuachia picha zake za uchi mitandaoni bila kujali kitu cha aina yoyote. Yes, ni mwanamke wa kwanza kuachia picha zake za uchi kabisa, yani namaanisha mtu amevaa zake nguo zake za kichupi na kisidilia alafu akapiga picha. Of course zamani walikuwa wanapiga picha hizo kina Aunty Ezekiel, lakini walikuwa wanavaa mini skirt pamoja na crop top hivi, wanapiga picha wanaweka kwenye magazeti huko. Lakini baadaye kwenye mitandao ya kijamii watu wakawa wanajitahidi sana kuhakikisha wanalinda career zao, wanalinda brand zao. Lakini Gigi alipokuja na kuanzisha huu mchezo, sasa hivi unaona katika mtandao wa Instagram kila kona ukipita basi utakutana na picha za ovyo ovyo ambazo zimepigwa na wasichana wa Kitanzania zikiwa zinazagaa huko. Lakini Gigi ndio alikuwa mwanzilishi, japokuwa baadaye utandawazi na mtandao ukaja kuharibu zaidi wasichana na wao kuona vitu vya kawaida sana, kwa sababu wanaona wenzetu wa huko magharibi wakiwa wanaposti picha za utupu na hakuna kitu ambacho kinawapata. So Gigi hii namna yake ya kuingia katika ustaa pia iliweza kumchafulia sana jina lake, lakini amejitahidi sana kulisafisha jina lake na kuliweka katika nafasi nzuri, na amejitahidi pia kutengeneza muonekano fulani hivi watu waone kwamba Gigi alikuwa ni mdogo, sasa hivi amekuwa. Lakini kitu kingine ambacho Gigi anajaribu kutuaminisha ni kwamba amekuwa, lakini ukweli ni kwamba bado hajakuwa, kwa sababu vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya bado tunaendelea kumuona akivifanya. Hizo picha za uchi hajaacha bado kupiga, japo alishawahi kusema kwamba ameacha. Picha hizi ziliwahi kumponza mpaka akafungiwa, lakini bado amekuwa akiendelea kupiga picha akiwa kwenye swimming pool. Najua kuna watu waga wanaenda kwenye swimming pool sio kuogelea, bali kwa ajili tu ya kupiga picha za uchi ili wapate kisingizio kwamba nilikuwa kwenye swimming pool. Sasa hii kitu nayo pia inaweza kaja kumharibia sana, kwa sababu ukiangalia katika ndoa nyingi hakuna mwanaume anatamani ama anapenda mwanamke wake apige picha za uchi aweke kwenye mitandao ya kijamii. Sidhani kama yupo. Na ndio maana wataishia kukaa na maboyfriend, wataishia kukaa na wanaume, mwisho wa siku wanaachana nao. So Gigi asipobadilika katika hili na kuamua kuwa matured kweli kweli, kwa sababu sasa hivi ana 25, Gigi ni mkubwa, ameshakuwa mama tayari. So ana kila sababu ya kuchange lifestyle ili na yeye aweze kuwa mtu ambaye anahesabika kama mtu anayejiheshimu kwenye jamii, ili hata mtu akitaka kumuoa basi aoe Gigi huyo, maana Gigi ni mtu maarufu, anajulikana na watu wengi. So huenda kuna macho huko washaona na wakaona kwamba kichwa cha Gigi kina akili na maybe anaweza kaoa akasettle naye down, lakini akija kuangalia katika lifestyle yake mtu anakata tamaa. Namba moja ambayo ndio imevunja record, namba moja ambayo ndio kiboko kabisa ni Amber Rutty. Hapa leo nimesema tutazungumzia watu maarufu, sio lazima superstar, na Amber Rutty ni mtu maarufu. Ile clip ambayo ilivuja ya Amber Rutty iliweza kumharibia kweli kweli, yani ilimharibia na ilimchafua, ilichafua imagination yake yote, kiasi kwamba akipita mtaani hivi watu wanaweza kawa wanamvua nguo tu bila yeye mwenyewe kujua. Yani mtu amekaa na mvua nguo katika fikra zake, kitu ambacho ni kibaya sana. Of course aliweza kubahatika kuolewa na yule mwanaume wake ambaye waliweza kujirekodi pamoja, wakaona sasa hapa itakuwaje, maana utupu wangu ushaonekana na dunia nzima, nani tena atataka kunioa? Basi wewe ambaye tumeonekana wote tuoane. Wakaamua kuoana na kusettle down. Lakini kwa sasa hivi tunaona Amber Rutty tena ameoga, amerudi mjini, amerudi sokoni tena. Na hii inamaanisha kwamba ameshaachana na yule mume wake na maisha yake yamekuwa yakiendelea tena. Sasa kwa mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya, sidhani pia kama kuna mwanaume atataka kumuoa Amber Rutty, ila wapo wanaume ambao watatamani kupita pale ili waweze kuona je, yaliyomo yamo walioyaona kwenye video, maana wanaume akili zao wanazijua wenyewe, maana vichwa vyao vingine vikishindwa kufikiria watatumia vichwa vingine kufikiria, na vichwa hivyo vikishapata majibu akili ndio zinarudi kichwani. So hii inaweza kuja kumharibia sana sana Amber Rutty katika maisha yake kama asipoamua maybe kubadilika na kuonesha mabadiliko kweli kweli, kwa sababu tunaona video ilitoka, lakini juzi Mange ameposti tena video nyingine ya Amber Rutty tena. Jamani, mtu akomi huyu, na inaonekana ni mpya kwa sababu background music ambayo iko inapiga ni nyimbo za hivi karibuni tu, na hii inaonyesha kwamba Amber Rutty hajabadilika chochote na amekuwa akiposti posti za ovyo ovyo kwenye mitandao ya kijamii kuaminisha kwamba bado yuko katika maisha yale ambayo Alikuwa anayaishi huko. So hiyo ndio top 5 ya watu ambao wamekuwa wasipobadilika basi maisha yao yataweza kwenda mrama vibaya sana. Lakini kuna mmoja wa bonus ambaye huyu yeye yupo na heng heng hapo katikati. Hapa namzungumzia Tunda 76, mtoto wa askari huyu ambaye baba yake ameamua kujichimbia kaburi kabisa, yani amechimba kaburi pale nyumbani kwake ili hata akifa watu wasihangaike kwenda kumzika mbali na nini. So huyu ni baba yake kabisa, Tunda ambaye anaitwa 76, alikuwa ni askari mstaafu, lakini Tunda mwenyewe ni mtoto wa askari, lakini amechachuka, yani ni mtoto ambaye ameronduka bara. Ametokea Arusha kuja hapa Dar es Salaam kutafuta ustaa. Ndio hiyo ndio tunasema ndio historia ya maisha yake. Ametoka Arusha kuja Bongo kwa ajili ya kutafuta ustaa, and of course ustaa aliupata kweli kweli, kama unavyoona aliamua kuingia katika mahusiano na wasanii kadhaa na nini, lakini mpaka leo maisha yake ni ya kudanki danki katika hoteli, lakini hajulikani anafanya kazi gani, lakini anapenda bata kweli kweli. Yani yeye huwezi kumkosa katika mahoteli haya ya nyota 5 huko, ale apige picha na nini hivyo, lakini hajulikani pia anafanya kazi gani. So hii imekuwa ikiwapa wakati mgumu sana watu kuweza kumdefine Tunda, yani unajua. Amejaribu kufanya biashara ya nguo ambayo aliweza kuzawadiwa na Frank Knowles ambaye alikuwa ni kaka yake na ex baby daddy wake, huyo ex boyfriend wake, lakini haiwagi ex baby daddy jamani, kwa sababu baby daddy ni baby daddy tu, hata iweje atabaki kuwa hivyo au ex. So biashara ilimshinda akafunga na kuendelea na mambo mengine. So that means kwamba Tunda hana biashara inayomuendeshea maisha yake hapa mjini. Sasa pesa za kwenda kuspendi katika mahoteli anazitoa wapi hatujui. Na siku za hivi karibuni ameonekana akiwa anajisnap sana na Meja Kunta, hatujui kama ni kiki ama tayari wameshaingia kwenye mahusiano, lakini pia anaendelea kuharibu imagination yake kwa sababu ukiangalia watu wengi wanakuwa wanaona kwamba okay, huyu ni Tunda yuko na Meja Kunta sasa hivi. Wao hawajui kama ni kiki ama ni kweli, wao wanaamini moja kwa moja. So hizi mambo zimekuwa zikiharibu sana, zikiwaharibia career zao bila wao wenyewe kujua. Na hapo ndipo tunapata sasa wanawake wazuri wazuri wameolewa, mbaki manungaembe. Aliyeimba hivi jamani, apigwe mawe mpaka afe, kwa sababu hii kauli inakuwa iko bullying sana kwa wanawake ambao hawajaolewa. So mimi sina la ziada na nikutakie wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe hapa, make sure unaendelea kusubscribe katika channel yetu ya Movie Bongo Movie Nyarugusu, ambayo nakuletea movie kali kweli kweli ambazo zimezingatia maadili ya Kitanzania, zimezingatia mahadhi ya Utanzania halisi. Na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.